Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein. Urusi inasema kwamba ilishakamilisha mpango wake wa kuisaidia Syria katika kukabiliana na magaidi na kuleta utulivu wa hali baada ya mwaka 2015, lakini hatua zilizofuata zilikuwa kwa serikali ya nchi hiyo, na hii ni kwa mujibu wa msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov. Anasema muda mfupi uliopita Urusi ilisaidia Jamhuri ya Kiarabu ya Syria katika kupambana na magaidi na kuhakikisha utulivu wakati hali ikileta tishio kwa eneo zima. Juhudi za Urusi ilikuwa kuzima hali hiyo na kwa kweli tulifanikiwa. Tuliweka juhudi kubwa kuelekea lengo hilo. Urusi ilikamilisha kazi yake katika hatua hiyo, alisema Bwana Peskov. Baadaye ni serikali ya Bashar al-Assad iliyochukua mamlaka katika nchi yake ikijitahidi kuhakikisha maendeleo, lakini kwa bahati mbaya hali ilifikia hatua iliyofikia, Peskov alisema, akiongeza kuwa sasa tunahitaji kuendelea kwa kuzingatia ukweli uliopo ardhini. Alipoulizwa jinsi mabadiliko yanayoweza kutokea kwa serikali nchini Syria yatakavyoweza kuathiri ushawishi wa kisiasa wa Moscow katika Mashariki ya Kati, msemaji huyo wa rais amesisitiza kwamba Urusi inadumisha mazungumzo na nchi zote za eneo hilo na kwamba kitendo cha kuanguka kwa Assad sio kwamba kitasababisha kuanguka kwa ushawishi wa Urusi katika eneo hilo la Mashariki ya Kati. Bado mataifa Mashariki ya Kati yanaamini kwamba Urusi ina uwezo wa kuonyesha ushirika wa nguvu katika kila eneo. Tumejitolea kuendelea kwa njia hii, Peskov alisema. Mwishoni mwa mwezi wa Novemba, vikosi vya upinzani vyenye silaha vilianzisha mashambulizi makubwa dhidi ya maeneo ya jeshi la Syria na kuingia Damascus tarehe 8 Desemba, huku wanajeshi wa serikali wakiondoka katika mji mkuu. Chanzo cha habari cha Kremlin kiliambia TASS Jumapili kwamba Assad na familia yake walikuwa wamefika Moscow na Urusi iliwapa hifadhi kwa misingi ya ubinadamu. Mpango ambao ulikuwa maalum kwa ajili ya Urusi ilikuwa ni kuhakikisha Assad angekuwa akisalia madarakani, licha ya msemaji wa Kremlin kusema kwamba walishakamilisha mpango huo. Lakini zaidi inadaiwa kwamba serikali ya Urusi ilishauriana na Bashar al-Assad kutokana na hali ilivyo ndani ya taifa hilo, kwamba huenda yangekutokea machafuko makubwa ndani ya taifa hilo na kushindwa kwa baadhi ya mambo ambayo Urusi inayaendesha. Hata hivyo, kwa mujibu wa baadhi ya viongozi nchini Urusi, kuna hatari kubwa kwa makundi sawa na Islamic State IS yaliyopigwa marufuku nchini Urusi kuweza kuibuka tena huko Syria. Hii ni kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje Sergei Ryabkov. Anasema kwamba kuna hatari ya kweli kwamba dola ya Kiislamu au jumuiya kama hizo zilizotangulia, makundi kama hayo yanaweza kurejea tena. Hili ni suala linalohusu maendeleo, aliwaambia waandishi wa habari. Hatutaki nchi iwe kitovu cha ukosefu wa utulivu, chanzo cha vitisho vya kigaidi na hadhi inayotambulika kimataifa au kibinafsi vya kundi ya mavuguvugu la Hayat Tahrir al-Sham lililopigwa marufuku nchini Urusi. Bila shaka ni inajulikana sana kwa njia moja au nyingine. Hii itahitaji kushughulikiwa mapema, Ryabkov aliongeza. Aidha, anasema kwamba katika kipindi ambacho rais aliyekuwepo madarakani amepinduliwa ni wakati ambapo Urusi bado inaendelea kuwepo majeshi yake huko Syria na imesema kwamba ipo tayari kupambana na ugaidi wa aina yoyote ambao utatokeza ndani ya Syria. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu, lakini ni kauli iliyotolewa na msemaji wa ikulu ya Kremlin Bwana Dmitry Peskov akisema kwamba Urusi ilishakamilisha mipango yote ya amani ndani ya nchi ya Syria, na hata katika kipindi hiki baada ya kushauriana na Bashar al-Assad kuondoka na kukabidhi madaraka ni baada ya kukubaliana hilo, na kwamba mpango muhimu ni kuona watu wakiishi kwa amani katika eneo hilo la Mashariki ya Kati. Basi endelea kuwa nasi wakati wote, tutakuwa tukukijuza haya yote, na usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii ikiwa bado hujafanya hivyo. Mimi ni Adamu Hussein.